Ndio, jina ni VINCIANE KYOSE, artiste musicienne gospel.
Sijui ndani ya muziki unasema uko mwimbaji wa art, uko artiste musicien, unafanya muziki ya gospel. Sijui una œuvrer wapi?
Ndio, na œuvrer Mkasindi Lubiriha, lakini niko mtoto wa Beni. Ndio.
Na ulionekana Kasindi Lubiriha namna gani?
Ni kwa sababu ya kazi ndio nilikiapatikana hapa Kasindi Lubiriha.
Na kwa sasa unatuambia kwamba unafanya muziki ya gospel. Kama unafanya muziki ya gospel, unaweza tuambia nini na wapi unatoka ndani ya muziki ya gospel, wapi unatokea na umefanya nini? Kifupi tu tunakuachia microphone.
Ndio, mwanzoni nilikuwa nikiimba ndani ya makwaya hapo Beni, kunako Chorale la Grace, tukaimba ku Chemin de la Grace, nikaimba vile ku Chorale la Lumière kuseka Event Bel. Na sasa nimeamua kuanja nani carrière solo yangu mimi mwenyewe, na sasa niko na 5 titres deja. Sisi d'ailleurs imekuwa sisi 4 ziko na video na ziko deja ku account yetu ya YouTube, mbili njo zetu tuko na prepare nazo hapa karibuni kuzitia video.
Merci beaucoup. Mumemusikia kifupi kusema ni mwimbaji ambaye amefanya kazi ya mwimbo na œuvrer ndani ya makorale fulani fulani, na saizi anakuwa mwenyewe kuendelea kufanya carrière solo. Nini ndio ilikusukuma ufanye carrière solo mbali na makwaya ambayo ulikuwa unapitia?
Ndio, sababu kubwa tu ni kusema na mimi ni évangéliser watu kibinafsi kwanza, à part ya mchorale nilipenda ni évangéliser tena watu yangu kibinafsi, ile tu ndio ilikuwa objectif principal.
Na mission yako ndani ya muziki, mission yako ni nini?
Mission ndani ya muziki ni kusauver tous les âmes perdues, tu sauver wale watu wenye biko nje ya wokovu, tuwalete tena kuokovu. Ile njo mission kabambe yenye niko nayo.
Juu tukupate ministère yako naitwa nini?
Ministère bado hatujaipanga jina, lakini tunatarajia kusema ikuwe Daniel Ministry.
Unasema kuna tarajia au ni ndoto fulani ya kuwa na jina Daniel Ministry. Kwa nini umefikiria haraka haraka kwa Daniel?
Sababu ya kukamata hiyo jina Daniel Ministry itatuomba tuwe na équipe yenye naikala, itaomba tuwe na équipe yenye naikala muziki yenye tunajua se aba ni mamusicien betu biko approprié uniquement pour sie, aba ni équipe ya taksha yenye iko approprié uniquement sie. Tuko na biprépare, tutaenda tu polepole hapa karibuni tutaikuwa tu imekuwa ministère.
Afete kwako unapenda ikuwe kama group?
Ndio, mnapenda iwe kama group.
Sasa mwesema unafanya carrière solo. Carrière solo haidépendre na group fulani.
Ndio, haidépendre na group fulani. Wakati itakuwa group, haiko kusema itakuwa tena group kama kwaya, hapana. Itakuwa group ya carrière solo. Aba benye tutakuwa natumika nao watakuwa nisaidia tu ku wakati tunaweza kuwa tuna activité mwa fulani, ndio hawa wengine watakuwa wananisaidia kukaya ataksha vitu kama na vile samwa vitu vya madase hivi tu.
Merci beaucoup. Ni mama VINCIANE ambaye munamusikiliza, ni mwimbaji wa Injili anaœuvrer hapa Kasindi pour le moment. Na plus ni mama mwenye kunapambana kabisa kwa ajili ya kufanya kitu fulani ndani ya kazi ya Mungu. Na mama, tulipa tujue umefanya nyimbo unasema karibu sita. Ndani ya nyimbo karibu sita hizo, nyimbo gani na kujenga wewe zaidi? Najua zote zinakujenga, lakini wewe binafsi kuna moja ambaye inakujenga zaidi.
Ndio, mimi kibinafsi ile ambayo nanijenga zaidi ni ile wimbo wa shukurani. Ndio nanijenga zaidi. Unajua kama Mungu amekufanyizia kitu mwa fulani tunatakiwa kumshukuru. Na ndio maana ile wimbo kabisa mimi naichukua ni shukurani yangu ambayo naibebea Mungu.
Tuisikie kwanza kapela.
Wakati kuzimu ilipanga nife, nilimuona. Wakati wanadamu walitamani nife, nilimuona. Alinishika mkono, Akasema, mwanangu, mimi ni baba nikupendaye mwanangu.
Merci, merci, merci vraiment, c'est elle. Mama VINCIANE ambaye mnamufuata mara mingi sana kum YouTube. Mama, unaweza kutupatia adresse yako ya YouTube, account yako juu mtu aweze kukupata facilement? Ni
Ndio, adresse iko facile, unaandika tu VINCIANE KYOSE. VINCIANE naandikiwaka VINCIANE kumwisho, Kyose naandikiwaka vile KYOSE kumwisho, na binaisha, unanipata kabisa tayari.
Programme zako za annuel?
Programme annuelle tuko kwanza na prepare concert hapa karibuni mwezi wa 10 na tutaifanyizia hapo Beni nyumbani.
Mwezi wa 10 tayari date imetoka kweli?
Bon, date tungali na tuko nayo mkichwa, ila tunajua mtu ambaye anawakilisha mambo yote ni Mungu.
Ndio.
Lakini date tuko na date iko le 11 na le 12 kutakuwa ya populaire na VIP. Ndio.
Alors unapenda kulancer hiyo siku officiellement album?
Ndio, tutalancer officiellement album.
Combien de titres ile?
Six titres.
Six titres.
Ndio.
Alors titre album?
Titre ya album ni
Mwimbo ambao unabeba mzima.
album mzima. Ndio, wimbo ambao nabeba album mzima ni Nitembee Nawe Bwana.
Nitembee Nawe Bwana. Kapela.
Niwezeshe kutembea nawe, niwezeshe kutembea nawe, nisije nikajikwaa ndani ya ulimwengu wa mateso Bwana.
Merci, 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 merci. Niwezeshe kutembea nawe ni nyimbo ambayo imefanyika, imefanywa, imetengenezwa na imetungwa naye msichana wetu ambaye mnamuona. Watu wote wa Kasindi Lubiriha, watu wote wa Beni, territoire, sijui Goma, hata Kinshasa, pei mzima. Mumpende huyu mama yetu, mumu eme sana, mueme account zake. Uingia ku YouTube, gisi amekuambia andika VINCIANE KYOSE, utapata account yake na unafuatilia mambo ambayo anafanya, kwa sababu ni mwimbaji ambaye Mungu ameleta, ni Mungu ambaye amempatia maono ili afanye kazi ya Mungu. Sasa nilipenda tujue mama, idole wako ni nani ndani ya muziki?
Idole kuko ni nilikuwa nazoea kuwasikiliza wawili, lakini kwa sasa nimemfuata mtu mwelelea ambayo ni Martha. Idole.
Martha Mwaipaja.
Ndio, Martha Mwaipaja.
Wimbo gani wa Martha Mwaipaja ambayo ilikusukuma ili uweze kuwa yani rafiki wake na umfuatilie kiundani na kuwe hata idole wako kwa siku ya leo?
Ndio, wimbo wake ambao unanijengaka sana ni huu wimbo ambao unasema sifa zivume zirudi kwako ewe Mungu wetu.
Sifa zivume. Asante. Unaweza kutuambia lini ulianza muziki?
Ndio, miziki sikuyanja zamani, nimeanja hapa karibuni tu toka 2014 ndio nilianja imbia ndani ya makwaya vitu kama hivyo, lakini sasa ilifika 2024, sasa ilikuwa 2024 sikuweza kufuatilia mambo ya muziki na masomo, nikakata kwanza, nikaanja nimalize masomo. Hapo nilikuwa niko kwenye nani donc darasa la mwisho.
Ndio.
Ndio nikakata kwanza, nikafuatilia kwa masomo, na nilipomaliza sasa nikabahatika na kazi ndogo ambayo niko ninafanya. Sasa nilipoona nimepata kazi, nikaona sasa ni muda wangu na mimi ya kutimiza sasa ndoto zangu, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kusema siku moja niwe na mimi musicienne.
Dirigeant gani mwenyewe una reconnaître alikuwa parmi ba formateur wako?
Dirigeant
Jina yake. Dirigeant gani mwenye unakumbuka usema huyu vraiment iko parmi ba formateur wangu wa muziki?
Parmi ba formateur ba muziki nitamtaja IRViete Mweivwa.
Yeah.
Ndio, Mweivwa.
Anakuwa wapi?
Kwa sasa iko kwa Seka Event Mukuna Butembo.
Butembo.
Ndio.
Ni dirigeant wa chorale?
Ndio, ni dirigeant wa chorale tena kwa sasa hapo.
Unaweza kutuambia Mu musique, mu ma instruments musicaux, quel instrument inaku faire plaire sana plus que d'autres?
Ndio, muma instrument musicaux ile inaningiaka sana inakuwaka souvent saxophone.
Saxophone.
Ndio.
Siku moya ulisha participer ku activité comme concert fasi wanapiga saxophone?
Ndio, zaidi sana hata.
Merci beaucoup. Unaweza kutuambia kuambia mashabiki yako neno fulani ili waweze kuwa kusogelea zaidi, message clé yenye we personnellement unaletea?
Ndio, kwanza mimi nawashukuru sana kwa sababu wiko wananisapoti kwa njia ya kutazama nyimbo zangu, wako nazitazama sana, kwa sababu kuna wimbo ambao nilitia kwenye mtandao kumepita wiki 2, lakini tayari tumefika mu eka na donge mu e point eka virgule kama e.
Merci.
Tayari tumefika mbali sana, kwa sababu haiko content iko ya tushafanyia promotion, hapana, donge tu tuko na jikazi ile naonesha kama mashabiki wangu wiko wananifuata sana, na kwa hiyo sasa na wasi waendelee tena kunisapoti kwa kila njia yoyote. Wengine wanaweza nisapoti kwa maombi, wengine wanaweza nisapoti kipesa, kimawazo, vitu kama na hivyo kabisa, na wasi sana waendelee kunisapoti.
Unaweza kutuambia verset clé, verset biblique yenye inakubénir personnellement, unajisentir que en cas de difficulté, en cas de furaha, kwa tout ile les versets de mémoire. Parfois nous on disait il faut avoir la carte SIM. C'est la carte SIM qui donne au téléphone la puissance ya kukua téléphone. Alors quelle est votre carte SIM?
Ndio, verset mémoire iko mu na sababu kidogo, lakini inasema nijibu Yesu, nijibu ili watu hawa waelewe kama mimi ni mtumishi wako.
Unaweza kutuexpliquer?
Ndio, na ilikuwa maombi ya Eliya wakati alikuwa mbele ya problème entre yeye na Mungu wa Baali. Sasa pale alitaka Mungu, Mungu, aba watu bashapotea, bashaabudu sanamu. Sasa mie nakusi basi nisaidie hapa sai, mimi nataka nioneshe watu ukuu wako na watu waelewe kama ni wewe Mungu ndiye ninakuamini na waweze kukurudilia à travers miujiza yenye nitafaa hapa. Na ile verset iko mu Ewa 18, mna kusanjo kama iko 4e verset, inaweza kuwa entre ma 15 pale bya vile.
Message fulani unaweza ambia les filles, les autres filles, wengine wadada wenye viko na ile maono ya kufanya miziki, message fulani yenye tunaweza kukuuliza uweze wapatie message gani unaweza wapatia wale wasichana wako wanazunguka zunguka huko, lakini wana vipaji vya kuimba, unawaambia nini?
Ndio.
Na wako unajiuza mwili tayari.
Message yenye mimi nawapatia, nitawaambia kwanza, unaweza kuwa uko na huduma lakini Mungu hatumikake na mtu mwenye iko ndani ya zambi. Acha kwanza zambi, ishi utakaso, itaishi sana maisha ya maombi na kusoma neno la Mungu. Pale kabisa utapata zingine revelation zenye Mungu atakupatia, na rêve haikuwe brisé. Il faut kukazana pourvu que uatteindre rêve yako, objectif yenye uko nayo yenye ushajifixe, il faut kukazana sana pourvu que uiatteindre. Mungu haachilili yake wake, anaweza kupatia makuta ya kidogo na kale kadogo kenye unapata ukisema sebo, acha nijaribu nianje, na utaanja na utaona mkono wake kabisa atakushindikiza. Ile ndio message nabapatie.
Divers, hein, comme divers. Souvent les filles, d'autres filles wanajiuza, d'autres filles wanajiuza mwingine ambao unazunguruka ndani. Même ceux qui chantent dans des chorales, y en a c'est benye biko na benye kujiuza, afete kujiexposer. Unakuta ni mwimbaji lakini ni mtu mwenye kuna anaishi kitu moya hivi. Cause inaweza ikakuwa nini kwako wewe?
Bamingi banasema se cause ni bumasikini, mais ntasema haiko bumasikini njo cause ingine nakuwa tu na ni tamaa yenye iko muwe njo yenye unatraduire kusema sebo unaidevelope na inaenda kuwa sasa bumasikini yenye wewe peke unavalisha kwanza akili ndani ke ni bumasikini, lakini na haiko hata bumasikini na ni tamaa yenye tu iko muwei. Na nitasemea vile ile ka Pour kukaya kusema se baimbaji biko mumakwaya na biko banajiuza. Kuko zingine chorale zishakuwa natuma vile watoto mbwerewere, utaenda kuta Nitaleta par exemple, utaenda kuta chorale leo munatusha tenue, ayapita 3 mois tena munatusha ingine tenue.
Par exemple?
Tenue haitakosa nunua angao au moins ma $20, $30. Unajua ke uko na batoto benye ni banafunzi, habana kazi zozote, banadépendre na bazazi. Uimagine un parent mwenye anaweza kuwa exemple na batoto, iko na batoto kukwake karibu ba 5. Kuko mwenye iko ku troisième année secondaire, kuko mwenye ku première année secondaire, kuko mwenye ku sixième année. À part charge za chorale, huyu iko na charge vile za masomo. Exemple, iko ku université. Ku université batamomba makuta za peut-être za syllabus, peut-être haya lipa, haya atteindre seuil juu a participer kwa examen. Mwezi moya munatosha tenue ya $30, ingine mwezi tena munatosha ingine tenue, voire même $50. Bon, senye nenda kwa $50 plus $30 na kwa $80. Ku auditoire kule yulu balimuomba une affaire au moins ya $150. Tu ne vois pas que kuile $150 wewe umeconsommer kwanja $80. Ile $80 hauyatia nywele zake, hauyatia viato zake, hauyatia peut-être ma montre na vingine vingine, pour dire que inaweza enda aller jusque $100. Alors sa taona sebo mwezi jana niliambia papa nilimlomba $50, encore hii tenue nayo imekuya tena ni ya $30. Sitaweza iambia papa kuko fulani huku mwenye ashaniambia ke ananipendaka, peut-être ke nikemuitika
Naweza kapata.
Ndaweza pata kidogo yenye ndaweza nunua kwele tenue na njo kwa watoto banigilia kule mubwerewere.
Alors Delengase, wewe kwa kuna kutanisha ni façon yenye bana msichana ba leo biko na jicomporter na ile natuma banaingia manani na plus unacondamner machorale zile zenye zina expose baimbaji kupitia donc matenue zinakuwa bakisa bana exagérer ku matenue, donc tenue njo cause ya kwanza mwimbaji kwanza kuanguka pembeni.
Ndio, cause.
Alors kuo question fulani naweza jiuliza: pourquoi actuellement c'est toutes les filles qui possèdent les iPhone, tandis que chez kwabo kunyumba unakuta que la vie est tellement compliquée? Même ukimfuatilia zaidi, elle n'a jamais un service pour travail fulani, mais unakutanisha ils sont des porteurs de iPhone.
Kumwanzo nilisema, nikasema niseme inakwaka ni tamaa yenye iko mumutu, parce que tu sais que hauna kazi yenye naweza fournir au moins $250, $300, mais we uko déjà na tamaa ya iPhone 15 Pro Max. We peke haujimesure kwanza, haujiulize hata kama utaipata mu namna gani. Ile ni tamaa yenye kwanza we peke imekusumbua. Mais aussi jeunesse ya leo, ndio kuko pengine wanajidébrouiller, mais ils peuvent être au moins à 20% ya jeunesse. Banaweza kuwa biko au moins mu 20%. Ba jeunesse ya sasa hatujikubali. Ile ni shida nyiko ya kabambi kusia, hatujikubali paske mie yanjire sasa niliona niko nasoma, niko ku université ku niveau moya ya ma G3, nikakutaka charge ni ya mingi. Mie mumoya nikuye leo ninata nilipe frais kama frais d'encadrement za CT, minata nilipe participation examen, minata nilipe nani frais académique. Mie mumwelelea nikakuta ke ça c'est embrouiller les parents. Nika entreprendre ma petit jardin. Zile ma petit jardin zilikuwa nanifournir mu mabesoin zangu zengine, bien que mzazi naye alikuwa anakuta ke iko droit yake, ni c'est son devoir, no, ya kunisaidia kufanyiza mabesoin zangu zingine, mais kwanza na niko na activité pembeni yenye iko génératrice de recette.
Pembeni.
Na ile linisaidiaka sana parce que je peux prendre l'exemple que nilipandaka machoux, nilipanda chou dans une parcelle et demie. Na nikapandaka zile chou, après récolte nikakreaka kasaka caisse parce que juu niweze kufa évaluation kama nilitosha ngapi na nitoshe dépense. Après que nifa évaluation, après nitoshe dépense, nikakia jiretrouver ke ile Une parcelle et demie inanitoshea $250 zenye mzazi yangu hakuniulizaka ako kama nilizitia wapi ama namna gani.
Ouais. Et là facilement tu peux avoir, unaweza kupata iPhone facilement.
Na ilitombaka
Oui.
et ça avait tombé muka yenye à cette époque kazi ya vie ilikuwa sasa inacheza, wakati ya massacre vita zikakuwa sasa zinasumbua, kazi zikacheza, na nilikuwa na ningali na $50 ya frais académique, nikakamata kile $50 nikaenda ilipa, si ikanisaidiaka.
Inacheza. Oui. Oui. Ikakusaidia.
C'est pas à dire que devoir ya bazazi ni tu kutufanyizia byote, mais nous aussi tunaweza jidébrouiller d'une autre façon pourvu que tupate nasie mabesoin zetu za chini chini. Alors leo sokunda kuta jeunesse nani jeune fille kwabo habana uwezo yoyote, njule na iPhone tanto ashavala maboo mwa zenye ni ma 30, 50, 80, unaenda kuta ni tamaa njo shabatuma vya vile.
Ah oui.
Alors na wavile hakuwake na masta tena kusema sasa atakuwa na mumoya mabangapi, hapana.
Non, non.
Donc yeye anajikamata sasa mchango, kila mtu tu akuye juu akia eneze telefone na mwingine atamuzia nguo, na ile telefone inaweza kuwa niluzwa kwa mwana 4 personnes.
Mchango wa kujiuza.
Njo jeunesse ya sasa.
Alors c'est-à-dire bref, unaweza kuambia jeunesse ba entreprendre.
Tu entreprendre sana jeunesse, tu entreprendre na mtu anajikubaliaka kwanza, mtu anajikubaliaka awezi enda penda vitu vya ma $350, vya ma $500, tant que wewe en personne tu n'es même pas mesure ya kupata hata au moins $30 yako yenye wewe peke unajipatia.
Ouais.
Tu entreprendre.
Alors maintenant wewe ume entreprendre carrière musicale, donc muziki ya gospel. Kesho hapa tunaja pata deja matunda ya ile kazi. Alors nini utafanyaga mu recette ya kwanza ya kazi yako ya gospel?
Bon, ce que je peux dire à la population kwanza, si kuentreprendre hii carrière solo dans le sens ya kujienrichir ndani.
Okay. Ndio. Ndio.
Non kabisa.
Merci.
Moi, j'ai la vision d'évangéliser la population.
Population comme le dit Matthieu chapitre je sais pas combien, 28 quoi.
Bien que ndio kama c'est voire 12 comme ça.
Ouais.
Bia vile mie abikukuwa mkichwa kusema se ni entreprendre hii muziki na ile ile njo kuwe kabisa activité yangu génératrice de recette, dire que kutakuwa séminaire mwa fulani juu baniinvite mie niende banilipe bafae.
Non. Il faut bakulipe.
Non, ça ce n'est pas moi. Bakenilipie sa mwa transport pale na sikukuwa na sina force, mais nikekuwa niko na force nikekuta kendafika mi mwenyewe na ndajiendea mi kibinafsi kufranga zangu, paske Mungu kuna gisi anabénir ka mtu na iko na sababu ya kukubénir mwa ile kazi yako.
Ouais. Ouais. Oui. Oui.
Et alors moi kusema mseme nili entreprendre hii nani nini kamata mo activité, hapana, principale de recette hapana. Ata concert yenye ndeza organiser, wa utakuya njo una soutenir œuvre pourvu que peut-être à la prochaine tupime fa tena bya mzuri kushinda bien tumefa leo.
Oh, merci. Oui.
Ndio.
Merci beaucoup. Ilikuwa mama Vinciane, les autres sont tunasema Vinciane, Vinciane, bon, Vinciane, c'est ça son nom. Ni mwimbaji wa Injili. Tumemsikia na ameleta shauri nzuri kwa waimbaji, lakini kwa sasa tunasikia les on-dit, ce sont les rumeurs que vous allez vous rendre à East Africa, mu East Africa huku, parce que baimbaji ba mingi sana banakuwa vuma kwetu Congo, vision yabo mingi sana c'est East Africa. Et puis à ton côté aussi tuko nasikia ba rumeurs fulani fulani. Vous avez quelle vision mu East Africa?
Non, ile rumeur kwanja ndeza sema se ni bongo, parce que elles sont là, ils sont là, elles sont là, ba musicien benye bana évoluer tout chez nous en RDC na bana évoluer très bien, biko bien.
Ouais.
Kusema se nitoke Congo niende East Africa, hapana kabisa. Ile kwanza sina ile vision, parce que nous avons l'artiste que je peux parler, Merveille.
Ouais.
Yes, qu'on a évolué très bien ici, ici chez nous, au Nord Kivu, qu'on évolue très bien, très bien.
Ici chez nous à Butembo. Oui. Oui.
Et alors pourquoi tena nitoke hapa niende tena nirudie tena mu East Africa?
Mu East Africa.
Si je pars là-bas, ni kwenda kamata quelques images, peut-être aller faire une collaboration avec une star quelconque de là et après retourner chez nous ici au Congo.
Oui. Ouais.
Mais kusema se nitoke niende nikaikale kule, hapana. Hapana.
Question de curiosité. Vous êtes marié ou célibataire?
Encore célibataire.
Unapenda chakula gani muma Loso, unapenda loso muma, surtout sana unapenda mumanyama, unapenda nyama gani? Cobaye au nikuchagulie cobaye, kuku au
Hapana, hapana. Nyama ambayo napenda sana ni ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe?
Ndio.
Partie gani? Ah, juu ng'ombe na maparties.
Vya mutumbu souvent.
Malégumes?
Malégumes ni bishusha.
Bishusha.
Ndio.
Na muko?
Sombe.
Bisusa na sombe.
Ndio.
Donc we avec ce bisusa et les sombe, mtu anakumaliza.
Affaire inaisha kabisa.
Et puis mbele upande ku microphone, unaweza penda ukule ukunywe sucré gani au jus gani juu uweze ku pasha habari mzuri.
Jus ambayo mimi napendaka souvent ni Bavaria sans alcool.
Sasa sikona.
Bavaria 0% ya alcool. Ile ndio mimi napenda sana.
Tu as quel message avec ton papa qui te suit?
Bon.
Papa? Je pense que le vieux est encore à vie.
Je lui eh, je lui remercie très fort ku effort zote zenye alifournir dès l'enfance jusqu'à maintenant, alitusoutenir kabisa, il a fourni des efforts, nous étions vraiment tulikuwa parmi des brigands ya watoto, mais il s'est bâti mu mafanso zake zote pourvu que leo tukuwe na she watu na monde yanje tutazama munani.
Oui. Message gani kuba message gani kuba chroniqueur bote benye biko na kufaire monter, parce que on est en train de vous retrouver dans des groupes où hauko ma kwenye hauko tunakuta ke y a des gens qui se donnent.
Ndio. Bon, je suis en train de les féliciter, na ba féliciter sana na haiko bongo. Parce que mwingine ndio aliniambia se sasa we mbona tu unarudia huku mu groupe ni we, unarudia huku ni we, unarudia huku ni we, we tu njosha kwa tu wa WhatsApp tu badi we tu. Na ba féliciter sana vraiment, merci beaucoup, na Mungu mwe tunaombaka asikose kubajibia.
Merci beaucoup sur nous c'est IG Media TV. Tunashukuru sana kumpokea mwimbaji ambaye amejieleza. Najua umebarikiwa hata kidogo na ile kidogo ambaye amekupatia. Kikubwa sana ni kuangalia namna gani tumchukue huyu sister naye pia tumupandishe, tumutie mnafasi yenyewe Mungu anapenda kumutia. Tukimtia mnafasi sisi tunapenda kumutia, tutakuwa tumeharibia, lakini tukimtia mnafasi ambayo Mungu alilenge, alitegemea, alipendaga ijuru huyu sasa dada yetu aonekane pale, tuweze tumutie pamoja. Mimi niko wa kwanza kumsapoti, na wewe pia jiunge nami ili tuweze kumbeba aweze kufika mahali ambapo Mungu anakusudia.